Tangu mwaka 2013 serikali imekuwa ikisitisha utozaji wa ushuru wa thamani kwa mafuta ya petroli, diseli na ya taa. Kusudi lake likiwa kuwakinga Wakenya kutokana na bei ghali ya bidhaa hizo muhimu na hata kupandisha gharama ya maisha, lakini sasa nafasi hiyo haipo tena. Lakini kando na ushuru huo ambao unatozwa bidhaa nyingi katika uchumi, kuna mengi yanayosababisha Mkenya kununua mafuta ya petroli kwa shilingi 113. Petroli inapowasilishwa bandarini Mombasa inagharimu shilingi 57 kwa kila lita. Kwa kuihifadhi na kuisambaza inakohitajika, ada ya shilingi 4.41 inatozwa. Mwagizaji naye hupata shilingi 7 kwa kila lita kama faida, huku anayekuuzia katika kituo cha mafuta akipata faida ya shilingi 3.89. Ikiwa miongoni mwa bidhaa ambazo zinanunuliwa sana nchini, serikali inakusanya shilingi 39.37 kwa kila lita ya petroli, shilingi 19 zikiwa za ushuru wa mapato, shilingi 18 za kufadhili utunzaji wa barabara, huku shughuli ya ustawishaji sekta ya mafuta petroli zikinasa senti 65 kwa kila lita. Ada ya reli ni senti 82. Hivyo basi ada na ushuru wote huo unachangia kuzidisha bei ya mafuta kutoka shilingi 57 hadi 112. Na sasa mkurugenzi wa tume ya kudhibiti bei za kawi ERC Pavel Oimeke anasema ushuru wa asilimia 16 huenda ukatozwa kuanzia tarehe mosi Septemba mwaka huu.
We as a commission, we have also an obligation to obey existing laws. So we will implement if there is no change in the current VAT Act or the finance bill that's been prepared by Parliament.
Hesabu za runinga Citizen zikiashiria ushuru huo huenda ukawa angalau shilingi 12.38 kwa kila lita ya petroli, bei mpya ikitarajiwa kuwa shilingi 124.58. Na basi gharama ya usafiri na maisha itazidi kupanda ikiwa serikali itaendelea kuhitaji mapato zaidi kuweza kufadhili miradi mbalimbali inayotekeleza. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.